Sasa leo ninataka niieleze dhana moja ambayo tumekuwa na ubishani hivi, hii dhana ya mabadiliko ya uongozi au kwa Kiingereza regime change ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kitu kinafahamika, kinajulikana, sio cha siri. CCM wanakijua kitu hicho, vyombo vya ulinzi na usalama wanajua kitu hicho, kwa sio kitu mimi nakizungumza cha kubumba bumba. Kwa hata kipindi hiki cha mwaka 2025 dhana na uhalisia wa regime change ya ndani ya chama ni kiungo muhimu kabisa cha uhai, uimara, umadhubuti na ushindi wa Chama cha Mapinduzi sasa na namna ambavyo kitapata uhalali wa kuendelea kuongoza nchi yetu. Na hapo ndipo chama hujitizama chenyewe na kikawa na wivu mkubwa chenyewe kama chama na kikafanya uamuzi ambao chenyewe kinaimarika, kisha watu ambao wanapewa dhamana ndio wanafuata. Sasa hii story inatoka wapi? Hii story inaanza kipindi cha Mwalimu Nyerere, anamaliza uongozi wake mwaka 85, Mwalimu akiwa ameongoza nchi yetu kwa jumla kwa miaka ya Tanganyika pamoja na Jamhuri ya Muungano takriban miaka 24. Na Mwalimu ameongoza nchi hii akiamini sisi kama taifa tunapaswa kujitegemea. Tunapaswa kujitegemea sio kwa sababu ya utashi wa mtu, tunapaswa kujitegemea kwa sababu ndio msingi mmojawapo wa kuanzishwa kwa nchi yetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo sasa itakuwa miaka takriban 21. Tunapaswa kujitegemea, kwa hiyo tukaiweka hiyo kwenye vitu kadhaa. Cha kwanza, hoja ya kujitegemea tukaiweka kwenye falsafa ya mambo mbalimbali. Kwa mfano, elimu yetu hapa Tanzania ina kitu, sera yetu ile, hiyo wamefanya marekebisho juzi, lakini msingi muhimu kabisa ni falsafa ya elimu. Falsafa kwa maelezo rahisi ni swali ambalo unaweza kusema kwa nini, au kwa Kiingereza philosophy is the question why. Why? Kwa hiyo ukisema falsafa ni nini, ni lile swali kwa nini. Ukisema nini falsafa ya elimu Tanzania, maana yake ni kusema kwa nini tunatoa elimu katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa sababu mkoloni naye alikuwa ana falsafa ya kwa nini alitoa elimu. Kwa sababu hata wakati wa ukoloni watu walikuwa wanafundishwa hapa. Falsafa ya utolewaji wa elimu wakati wa mkoloni na falsafa ya utolewaji wa elimu baada ya uhuru na muungano ni falsafa mbili tofauti. Wakati wa ukoloni falsafa ilikuwa tunaelimisha hawa Watanganyika na Wazanzibari, si ndio, ili watumike kwenye himaya ya mkoloni kama vibarua nafuu, watumike kwenye himaya ya mkoloni nafuu, ama kama wafanyakazi wa bei rahisi wanaofanya kazi kwa serikali ya mkoloni. Moja. Mbili, tunawaelimisha hawa watu ili watambue ya kwamba rasilimali walizokuwa nazo zote zikichukuliwa hapa sio kwa ajili ya kubaki hapa, zinapelekwa Uingereza, huko zitachakatwa, huko zitatengeneza ajira mpaka bidhaa ya mwisho, kisha zitarudishwa hapa. Elimu tunawafundisha hawa Watanganyika na Wazanzibari ni lazima wajue bidhaa, sisi tutakuja kuwa soko la bidhaa zilizotengenezwa kutoka kwenye rasilimali zilizoondoka hapa na kupelekwa nje pasina ya kuziwekea thamani yoyote. Na mchakato wa kuweka thamani kwenye bidhaa ndio huwa msingi wa kutengeneza ajira katika nchi yote duniani. Falsafa. Sasa falsafa ya elimu baada ya uhuru na muungano inasema elimu ya kujitegemea, elimu ya kujitegemea, elimu ya kujitegemea. Kwa tunafundisha Watu wetu ili mwisho wa siku, kwa nini tunawafundisha? Ili wajitegemee. Kipimo cha msingi cha kujua tunaowafundisha kama wamekidhi msingi mkuu, philosophy kwenye elimu ni je, wakimaliza shule wanajitegemea? Wakati wa mkoloni elimu ilitengenezwa katika namna ambayo wakimaliza shule ni lazima waende kwenye ofisi fulani kupewa kazi, kazi ya kuwa karani, kazi ya kuwa tarishi, kazi ya kuwa fundi mchundo. Fundi mchundo ni yule fundi wa ngazi ya katikati, hajakuwa mhandisi, ama kazi ya kuwa bwana shamba, ama kazi ya kuwa afisa biashara, mkusanya kodi na vitu kama hivi. Kwa wanakwenda kwenye ofisi fulani. Hii ilikuwa falsafa ya elimu wakati ule, kwa sababu mzungu mkoloni alikuwa anatafuta vibarua. Mimi natumia lugha hii ya vibarua, watu watafanya kazi kwa ajili yake, atawatuma kazi. Baada ya kupata uhuru, tulicoin falsafa ya elimu kwamba watoto na vijana wetu watakaomaliza masomo yao wawe wanaweza kujitegemea. Kwa sio wakimaliza waende kwenye ofisi fulani kuomba kazi ili watumwe kazi kama ilivyokuwa wakati wa mkoloni. Ili nawaachia ninyi. Je, leo hii watoto na vijana wetu wakimaliza shule